Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi Kanisa la saa 11, na kualika jioni ya leo, karibu tuweze kuandamana wote kwa pamoja tangu mwanzo hadi mwisho. Ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliweza kuangalia Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi, sehemu ya kwanza. Na hivi basi jioni ya leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili, Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi, sehemu ya ngapi? Ya pili. Lakini kabla ya mambo yote, kama kawaida, kama ada, kumbuka Timotheo wa kwanza 2:1. Kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nami basi nakualika tuweze kupiga magoti tupate ombi kabla ya kuingia kwenye sehemu ya pili ya somo letu jioni ya leo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja kwako jioni hii tukiliitia jina lako. Asante kwa sababu watupenda. Asante kwa sababu ya nafasi hii nyingine ambayo umetujalia tuweze kujua yaliyo mapenzi yako. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumejikua katika dhambi kwa mawazo yetu, maneno yetu na hata matendo yetu. Asante, endelea kumbariki na mtazamaji anayefuatilia vipindi vya Kanisa la saa 11, ili kwamba lengo na kusudi ni kwamba tuweze kufikia kimo cha Kristo, yaani tukome kutenda dhambi, tuwe wakamilifu. Manake Mathayo 5:48 mmepokea shauri kwamba tuwe wakamilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo kamilifu. Na njia hiyo hakika imewekwa kupitia kwa Kristo ambaye alitoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kusudi tuweze kufanywa washirika wa asili ya uungu. Tuongoze sasa katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho. Roho wako Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu, nao malaika wako watakatifu wazidi kutuhudumia. Mapenzi yako yatimizwe. Ndo maana tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia na vile vile ukatujibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Basi watu wa Mungu, katika sehemu hii ya pili, sehemu ya kwanza tuliweza kuona mambo muhimu na mambo ambayo ni ya msingi, hasa Utatu Mtakatifu, madhara yake, Utatu Mtakatifu unahusianaje na mauti ya mwenye dhambi. Yaani katika sehemu hii ya pili, kwa mfano nikiweka msingi kidogo tu kwamba mauti ya mwenye dhambi, Tuliangalia katika kitabu cha Rumi, Romans chapter 6 verse 23, ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na mauti ya aina gani? Ni mauti ya milele, kwa sababu karama ya Mungu ni uzima wa milele. Unapopokea Roho Mtakatifu, kwamba unapokea uzima wa milele, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti gani? Mauti ya milele. Kwa mfano, tunapokuja kuangalia mauti haya ya milele, inamaanisha kwamba mwenye dhambi alikusudiwa kukufa milele, kifo ambacho hakuna tumaini la kufufuka. Ndio maana tulithibitisha katika kitabu cha Ezekieli 18:4 ya kwamba roho ama nafsi itendayo dhambi hakika itakufa. Kifo cha aina gani? Kifo cha milele. Na haya ndiyo mauti ambayo tulihitajika kuyabeba ama kuyachukua, ila Kristo, ila mwana wa Mungu alichukua mauti haya. Unaposoma kile kitabu cha ngapi, cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, ukurasa wa 25, page 25, paragraph 2, alichukua mauti iliyokuwa yetu. Mauti iliyokuwa yetu siyo mauti ya siku tatu, wapendwa, ambao mnisikilize vizuri. Mauti iliyokuwa yetu siyo mauti ya siku tatu. Mauti ya siku tatu ni sawasawa na usingizi, yani ile mauti ya usingizi. Sasa kuna yale ya mauti ambayo hakuna tumaini la ufufuo, yani kwamba huwezi ukafufuka. Kwa nini hivyo? Mwana wa Mungu alipofanya nini? Alipokufa kule msalabani, akazikwa kule kaburini, siku ya tatu alifanyeje? Alifufuka. Mwanadamu Yesu Kristo ambaye ametukuzwa leo hii mbinguni alifanyaje? Alifufuka, anaishi na alama za misumari. Lakini swali la msingi ni hili, ili uliweze kunielewa vizuri. Ili unielewe vizuri, swali la msingi ni hili: ni namna gani Yesu alikufa mauti ya milele? Kwa kumbuka kwamba mauti ya milele hakuna kufufuka. Lakini yeye baada ya kufa kule msalabani, siku ya tatu alifanyaje? Alifufuka, anaishi leo hii, ako mkono wa kuume wa Baba yake akiwa ni mwombezi wetu, our advocate. Ni namna gani alikufa mauti ya milele? Hilo ni swali la msingi sana. Ndiyo kwamba alichukua mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Sasa uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Tulisoma kitabu cha Review and Herald volume ya 14 ukurasa wa 23 aya 3, 14 MR page 23 paragraph 3. Ya tukasoma Review and Herald. Tukasoma Review and Herald ya Mei 19 mwaka 1904, 1904, May 19, 1904, page 42 paragraph 1, 2 mpaka ile ya 3. Inaeleza vizuri kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, zawadi kuu ambayo aliweza kutoa kwa ajili ya sisi, ndiyo uzima wake. Sasa ametupa nafsi ya uzima wake, ndiyo zawadi kuu ambayo tumepokea, na kusudi la kutupokeza zawadi hiyo ni kwamba tuweze kushinda nini? Tuweze kushinda dhambi. Na bila hiyo zawadi, ndugu yangu na dada yangu, hatuwezi tukafikia kushinda dhambi. Na swala hili sio swala la msaha. Hii si swala la kuchezea na sio swala la kutokuwa na kutoliamini. Ni swala ambalo ni nyeti na liko vivyo lilivyo hivyo. Yohana 15:13. Hakuna aliye na upendo mkubwa wa namna hii kama mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Uzima wake kwa ajili ya nini? Rafiki zake. Sasa tukaja kuona kwamba ukisoma kile kitabu cha Walawi ama Leviticus chapter ama sura yake ni ya 17 aya yake ni ya 11, anasema kwamba uhai huu katika damu. Nimewapa damu hiyo kwa ajili ya upatanisho. Sasa tunapatanishwa na damu ya Kristo, na damu inayotupatanisha ni nini? Roho Mtakatifu. Na hiyo inatokana kwamba kuna kafara ngapi? Kafara mbili. Hizi kafara mbili lazima tuweze kuzizingatia, ni za muhimu, lakini moja imekataliwa na fundisho la Utatu Mtakatifu. Unajua ni namna gani? Angalia hapa sasa.
Tulikuwa tumeishia katika ile nukuu moja ambayo imetoka kwenye kitabu kinaitwa Upward Look, ukurasa wa 152, haya yake ni ya 5, ya kwamba la mwisho kabisa lililokusudiwa baada ya kwamba ile taswira iliyopita mbele ya mtumishi wa Mungu Dada White nabii, kwamba watendakazi wa mishonari ya tiba walikuwa wamefanya kazi ambayo iliweza kuondolea mbali hema takatifu na upatanisho. Sasa haya yote yalitoweka kwa namna gani? Kwa njia ya Utatu Mtakatifu. Na lengo ni kukataa nini? Kafara. Linakataje kafara? Kama kuna nafsi hai tatu za milele vile ambavyo Utatu Mtakatifu unafundisha, kama kuna nafsi hai tatu za milele kama vile ambavyo Utatu Mtakatifu unafundisha, yamaanisha kwamba hakujawahi kutolewa kitu fulani. Liza hapo, nafsi hai tatu za milele inamaanisha kwamba hakujawahi tolewa kitu fulani milele. Inamaanisha kwamba Kristo hajatoa kitu fulani. Ila unaposoma kitabu kile cha Wafilipi 2:5-8 ina taswira na picha ambayo iko sawa kabisa, ambaye yuna namna ya aliyekuwa yuna namna ya Mungu akaona sio kitu cha kushikamana nacho, bali akafanyaje? Akachukua namna ya mtumwa. Sasa hiyo process yote ni kafara ambayo ilifanyika. Yaani mwanzoni alikuwa yuna namna ya Mungu, na namna ya Mungu ile ambayo tunaifahamu ambayo inaelezewa na maandiko matakatifu ni ipi? Yohana Injili 4:24, Mungu ni roho. Mungu ni roho. That is the only form of God that we can talk about. Mungu ni roho. Asili ya Mungu. Mungu ni roho. God is spirit. Mungu ni roho. Basi kama ni hivyo, inamaanisha kwamba Kristo mwana wa Mungu alikuwa katika hali hiyo, lakini ili kwamba aweze kutufikia kwa ajili ya upatanisho, kuwa mediator kati ya Mungu na viumbe vyake, ilibidi kwamba awe mpatanishi ama mediator anayewapatanisha hizi pande mbili. Kwa sababu gani? Kwa mfano, unapokumbuka katika bustani ya Eden, na mambo haya yalifanywa kabla ya uumbaji wowote kutekelezwa. Ili kwamba jambo hili liweze kueleweka vizuri, katika bustani ya Eden ukumbuke kwamba baada ya kwamba wazazi wetu wa kwanza wametenda dhambi, wamekula lile tunda walilokatazwa, ni nini kilichojiri? Kilichofuatia ni kwamba maandiko yanasema kwamba Mungu alikuja mwenyewe na akafanya nini? Akawafunika, akawatengenezea nini? Ngozi, akawafunika ili kwamba ule uchi wao usionekane. Ule uchi wao usionekane, aliwafunika yeye mwenyewe. Yaani aliwatengenezea, tuseme kwamba aliwatengenezea vazi akawafunika yeye mwenyewe. Jiulize swali hivi, Mungu ni moto ulao, sawa? Mungu ni moto ulao. Basi kama Mungu ni moto ulao, ikimaanisha kwamba huwezi ukasimama mbele yake katika hali hiyo, utateketea ama utateketezwa. Ni namna gani wale wazazi wetu wa kwanza baada ya kwamba wametenda dhambi, kwamba Mungu angeweza kuja katika ile hali yake na ule utukufu wote katika ile hali akaweza kuwafunika bila kuwateketeza? Inamaanisha kwamba mwana wa Mungu alikuwa amepitia process ama hatua, mabadiliko ya aina fulani, ili kwamba aweze kufanyika mpatanishi kati ya Baba na viumbe wake. Na ndiyo maana ni muhimu kuzingatia hili kwamba malaika walipoumbwa walimkuta yeye Kristo akiwa na umbo ambalo linafanana na la kwao. Alikuwa amekusudia kuwapatanisha wale malaika hata kabla tufikiriwe sisi. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba wale malaika wafanye nini? Wapatanishe kwanza. Ndiyo maana alikuwa na lile umbo la malaika. Na mbona anarejelewa kama malaika? Mikaeli mkuu, malaika wa Mungu. Kama wangekubali kupatanishwa wale malaika Lucifer na wale theluthi moja walioanguka, kama wangekubali angeweza kuwapatanisha na nani? Na Mungu. Lakini walifanya nini? Walikataa. Jambo lingine, hata mbinguni kwenyewe Kwa sababu dhambi imetokana na Lucifer kule mbinguni. Mbona Lucifer kuteketea na alikuwa kule mbinguni? Ikiwa huyu mwana wa Mungu hakuwa amebadilika katika ama umbo lake alikuwa limebadilika kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yako hapo. Sasa tunakuja hapo, tunakuja kuona ya kwamba hiyo kafara imekataliwa na nini? Na Utatu Mtakatifu. Kwa sababu kama nafsi hai zote za milele ambazo ziko sawa katika hali hiyo, hakuna badiliko ambalo limewahi tukia katika umbo ama nafsi ya nani? Ya mwana wa Mungu. Na kwamba milele zote amekuwepo ni kama nafsi ambayo iliyo hai milele zote. Kwa hivyo hakuna vile amekufa katika ile hali yake ya kwanza, na mauti yake ya lazima yawepo, mauti ya milele. Na tuliangazia hapo kwamba mauti ya milele inatokana na kwamba mwanzoni alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini leo hii kuna tofauti. Sasa hebu unganisha sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza, yuna namna ya Mungu, sawa na Mungu katika kila hali, lakini baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine, umbo limebadilika, amekuja katika umbo la utumishi. Umbo la nini? Utumishi. Hata anapofanya uumbaji, sikiliza hapo sasa, hata anapofanya uumbaji, uumbaji unapofanywa, anafanya uumbaji katika umbo la utumishi, yaani anatekeleza mapenzi ya Baba sawa sawa, kwamba ako chini ya nani? Ya Baba yake. Na hata anapokuja ulimwenguni anakuja kama mtumishi. Anasema kwamba mimi nimekuja kufanya kazi za nani? Aliyenituma. Anatumwa, yani mtumishi, kwamba ameshazaliwa katika sura nyingine, yaani kwamba alikuwa ameshajishusha. Kitabu cha Selected Messages Book 2 ama volume ya pili, ukurasa wake ni wa 185 aya ya kwanza. Kitendo hicho kilikuwa ni cha kujishusha sana, na bila hicho hatuwezi tukakuwa wanafunzi wake Kristo. Lazima tuweze kuwa na nia hiyo hiyo. Swala hili letu la hapa tunakuja kuliangalia hapa kwamba Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Sasa amekufaje mauti ya milele? Utakapojijibu swali hilo utakuwa umetegua mtego ambao uko hapo. Na haya mambo ni muhimu kabisa kwa wale hasa watakao kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000 na hata baadhi ya wanawali wenye busara, kwa sababu haya ni makundi mawili tofauti. Biharusi ama watakatifu 144,000 na vile vile kuna wanawali wenye busara. Biharusi lazima waelewe mambo haya, hizi kweli zote, yaani kwamba hao wanafikia kimo cha Kristo, ukamilifu wanaufikia. Kweli zote wanazikusanya, zinakuwa inakuwa ni the property of the remnants. Na hawa ndio wanatoa msaada kwa wale wanawali wenye busara, ili kwamba na wao waendelee kufanya nini? Kuwa na ule uzoefu na kuendelea kuyafahamu mambo haya. Yaani wanawali wenye busara wanapokea msaada kutoka kwa bwana bibi harusi ambayo ni 144,000. Hayo unaweza ukayathibitisha kwenye kile kitabu cha Christ Object Lessons, ukurasa wake ni wa 400 na ngapi? 405, 406. Christ Object Lessons COL page 4546. Utaona hapo kwamba kuna sauti iliyowaamsha wale wanawali waliokuwa wamelala. Hiyo sauti ilikuwa ni ya bibi harusi na bwana harusi. Bwana harusi ni Kristo, bibi harusi ni watakatifu 144,000. Wao hawalali, mke wa Kristo yani Malikia, yeye halali. Basi hapa tunakuja kuona mambo haya kwamba katika suala hili mauti ya Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Mwenye dhambi alikuwa afe milele, sio mauti ya siku tatu. Ndio maana alipokufa kule msalabani siku ya tatu alifufuka. Sasa kule msalabani ametembea hapo ulimwenguni kote mpaka kule msalabani, ikahitimisha kafara ya ngapi? Ya kwa ajili ya ukombozi. Yaani mwanadamu kaka yetu aliyetukuzwa amequalify kule msalabani kwamba inawezekana mwanadamu kuishi kwa kumtegemea Mungu na sije akatenda dhambi yoyote. Kwa hivyo hatuwezi tukawa na kizingizio chochote. Na kafara ya kwanza hiyo ambayo alijishusha ni kwamba Ilitoa tiba. Hiyo tiba ilitolewaje? Uzima wake, Roho wake Mtakatifu aliweza kutolewa kwa ajili ya kuuishwaji, tuweze kuuishwa ama regeneration, tuweze kupata nguvu ya kushinda dhambi. Hiyo nguvu, hiyo tiba inapatikana kutokana kwamba Kristo aliachilia ama mwana wa Mungu aliachilia uzima wake, akaachilia mwili wake wa nini? Wa kiroho katika hema takatifu, akaachilia uzima wake, akaja katika mwili wa kwetu. Kitabu cha Bible Echo, October 12, 1896, paragraph 1. Ulipofikia wakati wa kuja, aliweka kando uungu wake akaja ulimwenguni. Sasa hivi anaishi kwamba ni Mungu mwanadamu, yaani kwamba mwanadamu aliyetukuzwa alizaliwaje? Holy Ghost alishuka, nguvu zake aliye juu ikamjia nani? Maria, na matokeo ni mtoto mdogo aliyezaliwa kule Bethlehem na ambaye aliishi kwa kumtegemea nani? Mungu, kwa kumtegemea baba yake. Na jambo hilo tunakuja kuona kwamba katika hiyo ni asili ya ambayo haikuwepo, ubinadamu ambao haukuwepo, ambao sio wa milele, ambao sasa unapingana nini na Utatu Mtakatifu. Ubinadamu wa Kristo sio wa milele, lakini kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu, nafsi hai tatu za milele inamaanisha kwamba binadamu wake Kristo nao ni wa milele, ila sio hivyo, ni uongo kabisa. Alafu nakuja kuona kwamba ule uungu wake ni wa milele. His divine nature is eternal. Uungu wake ni wa milele. Kwa sababu nini? Hiyo kafara ilikuja kutolewa kwa njia gani? Ukisoma kile kitabu cha Ibrania 9:14 unakuja kuona kwamba basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa roho mmoja wa roho wa milele, damu yake kwa roho wa milele. Sasa alitoa damu yake, damu ni kwa ajili ya upatanisho, damu kwa roho wa milele. Sasa roho wa milele asili yake ya ndani alitoa uzima huo wake kwa ajili ya kufanya nini? Kutuuisha. Kuna nguvu katika damu. Damu ya Kristo ndiyo inayotuuisha. Sasa katika hali hiyo ndio maana leo sasa anamiliki asili mbili zinazojitegemea. Asili mbili zinazojitegemea. Utakaposoma kwa makini hata kile kitabu cha Yohana Injili 3:13 hata uanzie 12, anasema kwamba ikiwa nimewaambia ya duniani na hamjasadiki, hamjayaamini, nitakapo mtaamini nitakapowaambia ya mbinguni. Ndipo anasema kwamba hakuna aliyepaa mbinguni ila aliyeshuka kutoka mbinguni, hata mwana wa Adamu aliye mbinguni. Kwa Kiingereza inaweka vizuri kabisa, King James Version, even the Son of Man which is in heaven. Anapozungumza na Nikodemu, lakini anasema kwamba anazungumza kana kwamba wakati huo huo mwana wa Adamu ako wapi? Mbinguni. Alikuwa anamaanisha nini? Yaani kila nukta ya nini ya alichokuwa anakizungumza mwana wa Adamu alipokuwa hapa na wanafunzi wake ilikuwa na maana. Kwa mfano niweze kuangalia jambo moja hapa. Kitabu tuangalie kitabu kinaitwa Education. Kitabu kinaitwa Education page 171. Education page 171, ukurasa wa 171, aya yake ni ya kwanza. Nasema kwamba it is impossible for any human mind to exhaust even one truth or promise of the Bible. One catches the glory from one point of view Another from another point, yet we can discern only gleamings. The full radiance is beyond our vision. Yaani hakuna ambaye atakayeweza kusoma fungu fulani katika Biblia akasema kwamba sasa amemaliza maana yake. Yaani mmoja anaangalia kutoka sehemu upande mmoja, na mwingine anaangalia kutoka upande mwingine, na mwingine ataangalia kutoka upande mwingine, na bado hatuwezi tukamaliza. Lakini kuna mengi na dhahabu ambayo imejificha hapo ambayo tunafanya nini? Tunaichimba na kuweza kuyafikia mambo hayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na pia kuna nukuu nyingine ambayo nitaitafuta tu baadaye ambayo inasema kwamba kila neno la Kristo, every word that Christ uttered, kila neno alilolitamka Kristo lilikuwa na maana zaidi, lilikuwa na maana zaidi ya ile superficial reading, yani ilikuwa na maana zaidi ya ule usomaji wa kawaida. Kwa mfano kama hiyo mtu anaweza akasoma tu moja kwa moja kwamba hiyo Yohana 3:13 kwamba hakuna aliyepaa mbinguni ila aliyeshuka kutoka mbinguni, hata mwana wa Adamu aliye wapi? Mbinguni. Even the Son of Man which is in heaven. Mtu anasoma haraka haraka hapo anaishia hapo, lakini hawezi akaangalia zaidi na macho makali na kuona kwamba hapo kumbe alipokuwa anazungumza alikuwa na Nikodemo hapo ulimwenguni, na wakati huo huo alikuwa anajirejelea kama aliye wapi? Kama aliye mbinguni. Kwa mfano, hebu tuweze kuangalia vile mjumbe wa Mungu Bible Commentary vile ambavyo imeiweka kwenye 5 BC kuhusu hiyo hiyo 5 BC 1129. Bible Commentary volume yake ni ya 5. Bible Commentary volume yake ni ya 5 ukurasa wa 1129, 5 BC 1129 paragraph 3. Paragraph 3 nasema kwamba but although Christ's divine glory was for a time veiled and eclipsed by his assuming humanity. Yaani ingawa uungu, utukufu wa uungu wa Kristo kwa muda ulifunikwa kwa yeye kuchukua ubinadamu, yet he did not cease to be God when he became man. Hata hivyo hakukoma kuwa Mungu, hakukoma kuwa Mungu alipofanyika mwanadamu. The human did not take the place of the divine. Ubinadamu haukuchukua nafasi ya uungu, nor the divine of the human, wala uungu haukuchukua nafasi ya ubinadamu. This is the mystery of godness. Hii ndiyo siri ya utauwa. The two expressions, human and divine, yote mawili ubinadamu na uungu wa in Christ, vilikuwa kwa Kristo, closely and inseparably one, kwa ukaribu sana na bila utenganisho moja. And yet, hapo ni muhimu sana, ona mahali inaishia kwamba and yet, na hata hivyo, they had a distinct individuality. They had a distinct individuality. Ilikuwa na utu tofauti, distinct individuality. Unaona hizo asili mbili za Kristo zinazofanya nini? Jitegemea ndani ya Kristo, lakini distinct individuality yakiwa yanafanya nini? Yanajitegemea. Na inajijibu vizuri unaposoma kile kitabu cha Manuscript Releases volume ya 14 ukurasa wa 23, 14 MR page 23 paragraph 3, ya kwamba ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa ubinadamu akijitegemea. Roho Mtakatifu akifanyaje? Akijitegemea, amevulishwa ubinadamu. Yaani katika hali hiyo tusianze kuitarajia kwamba amevulishwa ubinadamu, kwamba ubinadamu wake hata ukiangalia kwamba anakuja katika mwili, haikumaanisha kwamba ule uungu wake ubinadamu ulifunika uungu juu yake, kama vile unaweza ukavaa koti. Hiyo itakuwa ni uelewa usio sahihi. Yaani kile ambacho kiko hapo kwamba ulifunika ni kwamba zile sifa Roho Mtakatifu aliweka chini ama aliachilia uzima wake mbinguni kabla hajafanya nini? Hajakuja hapo ulimwenguni, kabla hajakuja katika mwili wetu, Aliweka kando Roho wake Mtakatifu, akaweka kando ama akaachilia nini? Zile sifa. Zile sifa zinafanyaje? Zile sifa zinafanyiza Mungu omnipotent, omniscient, omnipresent, aliziachilia. Ndiyo maanake kwamba alizingwa na ubinadamu. Amezingwaje na ubinadamu? Yaani zile sifa zimezingwa na ubinadamu kwamba aliziachilia akakuja katika mwili. Ndiyo maana kwamba hangeweza kuwa kila mahali alipokuwa hapo ulimwenguni. Basi katika hali hiyo unakuja kugundua kwamba ndani yake, yaani kwamba hii ndiyo siri ya utauwa. Hizi asili zote ni zake, kwamba ni huyu mmoja tu anamiliki hizi mbili, asili mbili. Ndiyo hiyo siri ya utauwa, na yote ni kwa ajili ya nini? Athibitishe kwamba amekuja katika ubinadamu na ataishi na atamtii Mungu katika kila hali. Ule uungu wake, uzima wake aliuweka kando kwa ajili ya kuturidhisha. Ndiyo maana sasa aliwacha mikononi mwa nani? Mwa baba yake. Baba yake akiwa yeye ndiye administrator, ndiye ataweza kufanya nini? Kuadministrate kitu inaitwa kile ambacho walikuwa wameagana kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, agano la milele. Kumbuka kile kitabu cha Zekaria 6:13 na 13:7. Hebu nimalizie hapa. Umeona hapo kwamba a distinct individuality. Though Christ humbled himself to become man, ingawa alijinyenyekesha na kufanyika mwanadamu, the Godhead was still his own. Uungu bado ulikuwa wake. Hebu sikiliza hapo, uungu bado ulikuwa wake. Inamaanisha hivyo kwamba uungu aliouacha mbinguni bado ulikuwa wake, hata kama alijinyenyekesha akakuwa mwanadamu, ule uungu bado ulikuwa wake. Amesema kwamba his deity could not be lost while he stood faithful and true to his loyalty. Uungu wake haungepotea maadamu aliposimama kuwa mwaminifu hapo ulimwenguni. Lakini kama angekuwa mwaminifu, uungu wake ungefanya nini? Ungepotea. Jambo lingine, surrounded with sorrow, suffering and moral pollution, despised and rejected by the people to whom had been entrusted the oracles of heaven, yaani yaliyomfanyikie na wale ambao waliomzunguka, dhihaka za aina mbalimbali. Jesus, sasa hii kauli ya John chapter 3 verse 13 anaikomentia hapa kwamba Jesus could yet speak of himself as the Son of Man in heaven. Yesu angejizungumzia mwenyewe kama mwana wa Adamu aliye mbinguni. Unasikia hapo sasa? Alikuwa anazungumzia his divine nature, asili yake ya kiungu ambayo ndiye anaturidhisha. Aliivua kusudi aturidhishe. He was ready to take once more his divine glory when his work on earth was done. Maneno haya bado tunaweza tukayangalia kwenye kitabu cha Signs of the Times. The Signs of the Times. Acha niangalie hapo Signs of the Times mahali yamenukuliwa zaidi. Jesus could yet speak of himself. The Signs of the Times. The Signs of the Times. Aha, ndio hii. Signs of the Times chapter 962. The Signs of the Times sura yake ni ya 962. Maneno haya yalikuwa yamenukuliwa katika sura ya yalikuwa yamenukuliwa kwenye sura ya ngapi? 962. Aya ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sura ya 10. Sura ya 10. Signs of the Times. Signs of the Times. Sura ya 10, mwaka ni wa May 10, 1899. May 10, 1899. May 10, 1899. Paragraph 10. Sema kwamba Jesus could yet speak of himself as the Son of Man in heaven. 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 Yaani hiyo sura inazungumzia mambo mengi sana hakika. Hata kwanza zingine nasema kwamba Christ emptied himself of the honored position. Alafu ingine nasema kwamba for a period of time Christ was on probation. He took humanity on himself to stand the test and trial which the first Adam failed to endure. Had he failed in his test and trial, he could have been disobedient to the voice of God and the world could have been lost. Yaani kama angeyumba kwa katika yodi hata moja, ulimwengu huu ungeweza kupotea. Yaani tungepotea kama angeyumba hata yodi moja. Alisimama mahali ambapo ama alivaa viatu vya nani? Vya Adamu. Lakini kumbuka kwamba yeye amekuja baada ya miaka 4000. Yaani miaka 4000 inamaanisha kwamba dhambi ilikuwa imeenea zaidi, madhara yalikuwa yamezidi sana, lakini alisimama na uaminifu. Ndiyo maana kwamba binadamu wake ni kila kitu kwetu. Ndiyo maana kwamba hatuna kisingizio kama hatutaweza kushinda dhambi. Ndugu yangu, ametoa msaada, zawadi ya juu kabisa kusudi tuweze kushinda dhambi, tuweze kuwa washindi, kwa sababu yote ameyafanya. Basi katika hali hiyo tumeendelea kuangalia hapa ya kwamba amekufa milele katika hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi. Alafu anapokuja katika mwili wetu sasa ni combination of divinity and humanity, Mungu mwanadamu, mwanadamu halisi aliyetukuzwa na uungu wake, nafsi yake ambayo ni Holy Ghost, ambaye ni divine nature ya kwake, anaturidhisha sisi, anatupatia sisi tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu. Siri ya nini? Ya utauwa. Basi hicho kitabu cha Upward Look ukurasa wa 152 aya yake ni ya 5. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa. Imeondolewa kirahisi tu kwamba damu yake, uzima wake, Roho yake Mtakatifu ndiye anayetupatanisha, ndiye anayetupatia ushindi dhidi ya dhambi. Tunashinda dhambi kupitia ama kwa njia nini? Nguvu ya tatu katika uungu. Nguvu ya tatu, sio nguvu ya tatu, nafsi ya tatu katika uungu. Nafsi ya tatu katika uungu. Tuangalie Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote. Third person of the Godhead. Third person of the Godhead. Page 671, ukurasa wa 671. 671, tumaini la vizazi vyote, Desire of Ages, page 671, paragraph 2. In describing to his disciples the office work of the Holy Spirit, Jesus sought to inspire them with the joy and the hope that inspired his own heart. He rejoiced because of the abundant help he had provided for his church. The Holy Spirit was the highest of all gifts that he could solicit from his Father for the exaltation of his people.
Yaani, kwa kuelezea ofisi ya Roho Mtakatifu, Yesu alikusudia kuwajaza na furaha na tumaini ambayo ilijaza moyo wake. Alifurahia kwa sababu msaada ulikuwa umetolewa kwa ajili ya kanisa lake. Roho Mtakatifu ilikuwa ni zawadi ya zawadi zote ambayo ingetolewa kutoka kwa nani? Kwa Baba yake, kwa ajili ya kuinuliwa kwa watu wake watakaofanya nini? Mpokea. Ndio maana haposoma kile kitabu cha Yohana Injili 1:12 sema kwamba na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. The Spirit was to be given as a regenerating agent. Roho angetolewa kama wakala anayeuisha, uisha, tuuishe na Roho yako Mtakatifu, yaani tuumbe upya. Tuumbe upya inamaanisha matunda ya Roho yaweze kudhihirika katika maisha yetu. Mbona hayajadhihirika? Mbona matunda ya Roho hayajadhihirika? Hata ukisoma kile kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter 5 kuanzia 19 inakuelezea matendo ya nini? Ya mwili. Aha. Matunda ya mwili ni yapi? Hayo yote. Alafu ya Roho baadaye yanaorodheshwa kule 21, 22. Unakuja kuona hapa kwamba ndiyo maana kwamba tuuishwe, tuzae matunda ya Roho. Mbona hatujazaa matunda ya Roho? Kwa sababu hatujaweza kupokea zawadi hii kuu ambayo ilitolewa na Kristo. And without this, the sacrifice of Christ would have been of no avail. Na bila huyu, bila Roho kutolewa, uzima wa Kristo kutolewa, kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. The power of evil had been strengthening for centuries, and the submission of men to the satanic captivity was amazing. Na shetani alikuwa amewadaka sana watu wa Mungu kwa hali ya kustaajabu. Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Dhambi ingezuiliwa tu na kushindwa na nafsi ya tatu katika uungu, who could come with no modified energy, but in the fullness of divine power. Yani, it is the Spirit that makes effectual what has been done by the world's Redeemer. It is by the Spirit that the heart is made pure. Through the Spirit, the believer becomes a partaker of the divine nature. Kwa njia ya Roho, moyo unafanywa kuwa safi. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Kama vile Daudi anaomba kwamba usiniondolee roho yako, ile Zaburi 51. Amini ni haya yake ni ya 10. Don't take away thy spirit. Usiniondolee roho wako. Watu wa Mungu, upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka. Roho ilitolewa, Kristo alitoa uzima wake ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Tito 3:5-6. Tulimwagiwa Roho, Holy Ghost, ili kwamba tuweze kuuishwa, tushinde dhambi, tushinde huruka zote za nini? Za dhambi. Lakini na hiyo nafsi ambayo ni uzima wa Kristo ndiyo nafsi ya tatu katika uungu. Sasa mwana wa Mungu anamiliki asili mbili, ubinadamu uliotukuzwa na nini? Uungu, ule uzima wake aliyoutoa, aliyouacha, aliyoutoa katika hema takatifu, yaani katika hali ya kwamba amevunja mwili wake wa kiroho na uzima wake ameuweka kando. Kilichobaki, hiyo ndiyo ilikuwa aina ya mauti, kwamba kilichosalia, the survival of Christ is what is referred to as the Holy Ghost. Sasa anatupatia Holy Ghost. Holy Ghost ndiyo inajaza kila mmoja wetu na inarudisha lile umbo alilolivunja, ule mwili wa kiroho. Yaani kupitia kwetu sasa anaumba tena mwili upya kupitia kwetu, na ndiyo nafsi ya tatu katika uungu. Na ndiyo inaitwa kwamba the collective body of Christ, ambaye yeye ndiye kichwa na sisi ni viungo. Mwili wake utakapokamilika ndipo ataweza kukuja. Basi mbona imeondoa upatanisho na hema takatifu? Umeondolewa, ama vyote viwili vimeondolewa hivi? Kama uzima wake haujaweza kudhaminiwa kwamba ndiyo nafsi ya tatu katika uungu, uzima wa Kristo. Ikiwa Roho Mtakatifu ni nafsi tofauti ambayo ni tofauti na uzima wake ambao umekuwepo milele zote, ama Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea milele zote, inamaanisha hakuna kitu mwana wa Mungu alikitoa, hakuna uzima aliyoutoa kusudi achukue mauti yetu ya milele, yaani afe kwa namna yake ya kwanza ya kuwa uungu safi milele zote, lakini aishi akiwa ni na binadamu na uungu vikiwa imefanya nini? Vimechangamana katika hali hiyo. Inamaanisha kwamba tutakuwa na mfariji mwingine ama roho mwingine ambaye ni kando na uzima wa Kristo. Ila unakuja kuona kwamba tofauti ni hii tu ya kwamba katika Utatu Mtakatifu hizo nafsi zote tatu ni za milele, hakuna kafara. Lakini katika uungu wa kweli nafsi ni tatu, ila Roho Mtakatifu, tuanze na Roho Mtakatifu ama Holy Ghost. Holy Ghost ameanza kujitegemea, uzima wa Kristo umeanza kujitegemea wakati alipozaliwa katika sura nyingine. Yaani ubinadamu wake ulikuwa na mwanzo, sio wa milele, na umeasilishwa kwenye uungu. Hizo ndizo tofauti ziko hapo. Na kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine ni kwamba kusudi aweze kuturidhisha his divine nature, asili yake ya kiungu, kusudi tuweze kushinda dhambi na silika zetu ama hulka zote za nini? Za dhambi. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, inamaanisha kwamba hakuna damu inayotutakasa, na damu inayotutakasa ni damu ya Kristo. Na damu ya Kristo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ibrania 9:14, basi si zaidi damu yake Kristo kwa Roho mmoja wa milele. Na ukisoma Petro wa pili 1:4 nakuja kueleza hapo vizuri ya kwamba ametukirimia ahadi kubwa za dhamani, yaani uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kusudi tuweze kushinda. Basi kama hakuna uzima wa Kristo unaotutakasa, unaotusaidia tuweze kushinda dhambi, inamaanishaje sasa hapo? Inamaanisha hakuna kupatanishwa. Jambo la kwanza, hatuwezi tukashinda dhambi. Jambo la pili, kama hatuwezi tukashinda dhambi, inamaanisha upatanisho haujafanya nini? Haujaafikiwa. Na kama upatanisho haupo, hakuna haja ya hema takatifu, kwa sababu lengo la hema takatifu ni kwamba hatimaye siku ya upatanisho nini kifanyike? Upatanisho ufanyike, dhambi zote zinifanye nini? Ziondolewe, zifutiliwe mbali, ili kwamba hekalu liwe safi. Sasa mahekalu yanayotakaswa na kuwa safi leo hii ni mimi na wewe, kwamba tukome kutenda dhambi. Lakini kama Roho Mtakatifu hayupo, ni nani atakayetusaidia kuweza kushinda dhambi? Kristo ametoa uzima wake, ametoa Roho wake Mtakatifu kwa kusudi na lengo la kutusaidia tuweze kushinda dhambi. Bila Roho wake, bila uzima wake, hatuwezi tukashinda dhambi. Mungu alitabiri kitu kile kile kuhusiana na kutokuwa na uwezo wa wachungaji, kwa wachungaji walinzi, viongozi wanaohudumu kufahamu. Maandiko yalisema kwenye kitabu cha Isaya 56 kuanzia 10 hadi 12. Nasema kwamba walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Toka pande zote husema, njooni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Haya ndiyo yanayofanyika. Yaani hawa Biblia inawatambua kama wachungaji walio na nini? Ambao ni mbwa wasiofanya nini? Wasio na ufahamu, wanachoyo sana, hawashibi, yaani wasioweza kufahamu neno, hawatambui, hawana maarifa, ni vipofu, wamedanganywa na shetani, ila bado hawajaweza kutambua mambo haya.
Hawajaona kama Utatu Mtakatifu ni shetani na kwamba Utatu Mtakatifu umeondoa kafara ya Kristo na kwamba hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka. Wachungaji wasiotambua hayo, walimu wasiotambua hayo, viongozi wasiotambua hayo, wameelezewa na Isaya kuwa hao ni vipofu. Vipofu wanapoongoza wale ambao hawajaona ama vipofu wenzao, wote watatumbukia wapi? Shimoni. Hebu na ukaweza kufunguka macho na ukaone hatari iliyopo hapo, mtu wa Mungu. Manabii wa Biblia waliandika kwa ajili ya wakati wetu. Kamwe sio kwamba hatuko katika fikra za Mungu. Mungu ni furaha yetu na wokovu wetu. Kila mmoja wa manabii wa zamani aliongea kidogo kwa wakati wao wenyewe kuliko kwetu, kiasi kwamba utabiri wao una nguvu kwetu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Wakorintho wa kwanza 10:11. Si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yetu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili ya Roho, Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Petero wa kwanza 1:12. Hiyo nukuu imetolewa kwenye kitabu kinaitwa Jumbe Zilizochaguliwa ama Selected Messages, volume yake ni ya 3 ama book 3 page 338, ukurasa wa 338. Yaani haya Isaya kwa mfano anapoandika kwamba viongozi hao ni vipofu, hawa manabii waliandika kidogo tu kwa wakati wao, lakini kwa kiwango kikubwa kwa wakati wetu ambao tumejiliwa na miisho ya nini? Ya ulimwengu. Wamefanya nini hawa wachungaji? Kama unamwamini Mungu, hakutakiwi kuwepo na swali kuhusiana na kwa nini kanisa la SDA kwa mfano lilifanya uzushi wa Omega katika mwaka wa 1931. Miaka hiyo ya kwanza kwanza baada ya mjumbe wa Mungu kufa mwaka wa 1915, 1915, ndipo kwamba mambo haya yalianza kuletwa polepole tu. Miaka ya mianzo mianzo ya 1931 Utatu Mtakatifu uliletwa, ila sio rasmi, lakini rasmi imeletwa mwaka wa 1980 ama 1980, ndipo uliweza kupigiwa kura kule General Conference. Na hapo ndipo sasa kwamba Utatu Mtakatifu, fundisho hili linapoingizwa katika kanisa kwa sasa linawaapisha washiriki wake, yani kanisa na sasa linawaapisha kanisa linawaapisha washiriki wake katika fundisho hilo kwa kuliunganisha katika viapo vya ubatizo. Unabatizwa. Je, unaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele? Unasema ndiyo, ninaamini. Yaani kwa lugha nyingine, ninaamini kwamba, unapoamini hivi inamaanisha kwamba ninaamini kwamba, ama ninaamini na ninakubali ya kwamba, ninathibitisha ya kwamba hakuna kafara iliyofanyika kwenye hema takatifu, na kwa njia hiyo sihitaji Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo uweze kuniwezesha nishinde dhambi, bali nitaishi nikiendelea na maisha ya dhambi na hatimaye nitaokolewa kwa neema. Yaani kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, nitaokolewa ndani ya maisha ya dhambi. Ndiyo maana yake katika kile kiapo. Ndiyo hatari iliyo namna hiyo. Unaapa hivyo mbele za mbingu na mashahidi wote, malaika wakiangalia, naamini ya kwamba hakuna kafara iliyofanyika wapi? Katika hema takatifu. Ndiyo maana yake ya Utatu Mtakatifu na kadhalika. Wamechagua amani, amani, si wanahubiri amani, amani, ili kupata kukubalika. Isaya 56:12. Wahubiri injili laini laini ili wafanye nini? Wapate kukubalika. Wapate nini? Kuongeza washiriki. Wana tamaa ya kujinufaisha wenyewe sawasawa na mfano wa makanisa mengine.
Yaani ni tamaa ya kujinufaisha, upate washiriki wengi, upate umaarufu, upate zaka na sadaka kwa wingi, lakini itakufaidi nini? Wapatie, walishe kondoo chakula cha wakati. Kondoo walishe chakula cha wakati, waambiwe kwamba, wahamasishwe ya kwamba inawezekana kuishi bila kutenda dhambi, tukianzia kwa mhubiri na mfundishaji. Yawezekana kuishi bila kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Msaada ulishatolewa. Kristo alikufa milele katika hali yake ya kwanza ya kuwa. Sisi kama wenye dhambi alichukua mauti yetu kusudi atupatie uzima uliokuwa wake. Yawezekana kabisa, nguvu iko, zawadi kubwa imetolewa. Waliamua kujiunga na vikundi vya ecumenic katika nchi mbalimbali za ulimwengu. Hawa viongozi ambao Isaya amewarejelea hapo waliamua kujiunga na vikundi vya nini? Vya ecumene ama ecumenism. Ndio maana leo hii, yaani makundi yote, wachungaji wa makanisa yote, madhehebu yote wanakuja pamoja, hata kama wengine wanawadanganya washiriki ya kwamba hawahusiani na wao, lakini matendo yao yanawadhihirisha. Hasa kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference ni wanachama wa nini? Wa muunganiko wa makanisa ulimwenguni, WCC, matawi yake wao ni miongoni mwa hao makanisa yote, yaani umoja. Na hayo nadhani utayafahamu kama hujakuwa makini kufuatilia mambo haya. Huwezi. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ushahidi upo kabisa. Kwa mfano, kiongozi mmoja yule ambaye ni wa General Conference, Ganoune Diop, mwaka juzi alipokuwa kule katika pitapita zake za hapa na kule, anasema kwamba mwaka 1965, 1965, kanisa la Katoliki liliweza kubadilika, lilibadilisha msimamo wake, na kwamba yani kwamba mnyama amebadilika. Hiyo ni kauli inayosema ya kwamba ni marafiki sasa wote wanamhubiri nani? Kristo, yanamuinua Kristo. Lakini maandiko hayasemi hivyo. Maandiko ni tofauti kabisa. Wawili hawezi wakatembea pamoja iwapo hawaamini. Kinachowaunganisha ni nini? Ni ukweli. Hata wana matengenezo wanakosea sana. Wale ambao wameibuka wanaanza kusema ya kwamba wana matengenezo wote wa aina hiyo, haijalishi unaamini nini, tuweze kuungana. Haiwezekani, itakuwa ni kinyume, utakuwa mnaungana kimwili, lakini Roho wa Mungu ndiye anaunganisha makanisa, yaani makanisa, mimi na wewe. Unaunganishwaje? Katika ukweli. Yohana 17:5, utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama vile tulivyo na umoja. Anayeunganisha watu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na anawaunganishaje? Hawezi akawaunganisha kwamba huyo anaamini kwa mfano ubatizo katika jina la Yesu, huyo anaamini ubatizo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haiwezekani hivyo. Roho wa Mungu anaunganisha katika kweli moja. Ndiyo maana ya kuwa na umoja. Basi kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2, isome 2, hasa mstari wake ni ule wa 13, lakini hapo ukianzia 2:1 nasema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizochanganyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa 13, wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Nadhani kwa mfano mambo haya, mafundisho haya, mbona tunaendelea kuyakazia? Uungu, kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Bwana Yesu Kristo aliyetumwa, kafara ya Kristo.
Kushinda dhambi. Mbona tunaendelea kupigilia msumari kwamba huu ndio ujumbe wa wakati huu? Kwa nini? Wengine wanaweza kwa wakaona kana kwamba tumefanya nini? Hatuna kitu kingine cha kufanya nini? Cha kufundisha zaidi ya uungu. Uungu ni kila kitu. Yaani lengo, kusudi ni kushinda dhambi. Na tutakapofahamu suala hili la uungu, kafara ya Kristo, ndugu yangu na dada yangu, tutakuwa tumefikia kwamba tumefika na tumepata mlango na njia ambayo tunashinda, tunaishi maisha ya kutotenda dhambi. Na huu ndio ujumbe wa mwisho wa rehema utakaohubiriwa ulimwenguni kote. Christ Object Lessons, page 415, paragraph 5. Ujumbe wa mwisho wa rehema utakaohubiriwa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu. Tabia ya upendo wa Mungu unafunuliwaje? Ni kwa njia ya Kristo mwana wa Mungu kukuja hapa ulimwenguni. Alijishusha hicho kiasi kikubwa hicho, akakoma, yani kwamba katika akajishusha akatoka katika ile hali ya kuwa yuna namna sawa na baba yake, yeye akaja katika mwili akawa mtumwa. Huu ni upendo mkubwa wa namna hiyo sana. Hata malaika wanastaajabu, wanashangaa wanapoona tunapoendelea kupigana mangumi, tunapoendelea kupinga ujumbe, tunapoendelea kutokuwa na ile imani, yani unbelieving. Na hicho ndicho kilifanya wengi wasiweze kufika kule Kanani, wale Waisraeli waliotoka Misri. Wengi walikosa kufika ng'ambo ile kwa sababu ya kukosa imani. Suala kama mambo haya yanapokuja kwetu, yanapokuwa mageni kwetu, hatuwezi tukajinyenyekesha tukaanza kutafuta kweli, mbona yanasemwa hivi, ndivyo yalivyo maandiko matakatifu na roho ya unabii. Lakini tunapokuja na ule ushupavu wetu kwamba tunajua kwamba tulishajifunza, hatutaki kujifunza tena, inakuwa ni kwamba tunamhuzunisha Roho wa Kristo. Tunaanza kuwa walimu sasa, tunamfundisha Roho badala Roho wa Kristo atufunulie na atufundishe sisi tuwe kama watoto wadogo, na mambo haya yanafunuliwa watoto wadogo, yaani wanaonyenyekea. Hasa swala hili la nini, la uungu, tuweze kulielewa kabisa, lazima tuweze kunyenyekea na tuje na haja na moyo wa kutaka kujua. Hiyo ndiyo itakayotuwezesha kufahamu na kuyajua mambo haya. Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Hii ni sehemu ya ngapi? Ya pili. Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Mwenye dhambi alikuwa afe milele, lakini Kristo alichukua mauti hayo. Mwana wa Mungu aliyechukua mauti hayo akafa milele. Leo hii aishi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi, bali ni amalgamation, uungu na ubinadamu vikiwa vimechanganywa katika hali hiyo, asili mbili zinazojitegemea. Hiyo ni mauti. Anazo alama za milele za misumari milele zote, ni rubber stamp kwamba alikufa kwa kitu fulani. Uzima wake, Roho wake Mtakatifu aliutoa kwa faida yetu ama kwa ajili yetu. Kabla ya kule msalabani angeweza kurudia na kuprocess arudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa, lakini hakufanya hivyo. Alifanya nini? Alivumilia mpaka akamaliza shughuli na akasema kwamba imekwisha. Akasema kwamba imekwisha. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Kumuuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika.
Ndiyo wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Desire of Ages, ukurasa wa 805, 805. Ellen White baadaye nabii tena anaeleza kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu ni zawadi ya juu kabisa kuwa ambayo Mungu angeweza kuitoa. Kuitoa kwa nani? Kwetu. Hiyo utasoma kwenye Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, 1904, ukurasa wake ni wa 42. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Yaani ndiposa kwamba afya mauti ya milele, kusudi atoe tiba Roho wake Mtakatifu aturidhishe sisi, aturidhishe sisi. Nukuu ya mwisho hapa ni Desire of Ages, page 25, paragraph 2. Yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu, mauti iliyokuwa yetu, kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Unaweza ukasoma zaidi kwenye Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Vile vile unaweza ukasoma kwenye Yohana 6:53, 54, Tito 3:5 hadi 6, Tito 3:5 hadi 6. Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Kwa mfano nisome nukuu moja hapa inayotoka kwenye kitabu nimekumbuka, Desire of, ni Pambano Kuu, Pambano Kuu, The Great Controversy, Pambano Kuu 588, 588, 588, paragraph 1. Pambano Kuu 588, aya yake ni ya kwanza. Through the two great errors, makosa makubwa mawili, the immortality of the soul and the Sunday sacredness, kutokufa kwa nafsi, kutokufa kwa nini? Kwa nafsi, na utunzaji wa Jumapili. Satan will bring the people under his deception. Shetani atawadanganya watu kwa makosa haya makubwa mangapi? Mawili, kutokufa kwa nafsi na nini? Na utunzaji wa Jumapili, Sabato bandia. While the former lays the foundation of spiritualism, ya kwanza inaweka msingi wa mambo ama msingi wa umizimu. The latter creates a bond of sympathy with Rome, na nyingine inaleta uhusiano wa huruma wa nini na Rumi. The Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gap to grasp the hand of spiritualism. Waprotestanti wa Marekani watanyosha mkono kwa ajili ya nini? Kushikana na mambo ya umizimu. They will reach over the abyss to clasp their hands with the Roman power. Watashikana na Rumi kwa fundisho ya nini? Ili ambalo ni limehusiana na umizimu. Na hii yote inahusiana na iko na kila kitu cha kuhusiana na nini? Na hata fundisho la Utatu Mtakatifu. Hapo mimi naomba nikuonyeshe kitu hapo ambacho pengine huku umekifikiria. Kwa kulikubali fundisho la Utatu Mtakatifu yamaanisha kwamba umekataa tiba itakayokusaidia ushinde dhambi. Tiba ni nini? Ni Roho wa Kristo, uzima wake uliotengwa wakati wake wa kuzaliwa katika sura nyingine, yaani nguvu ya kimungu, his divine nature. Na kusudi lake ni kwamba tuweze kupata msaada huo tushinde dhambi. Lakini kwa sababu umeaminishwa kwenye Utatu Mtakatifu ambao una nafsi tatu hai za milele, ambayo ya tatu haihusiani na uzima wa Kristo kutolewa katika kuzaliwa katika sura nyingine, Yamaanisha kwamba utapata mfariji mwingine ambaye ni tofauti na uzima wa Kristo, ambaye hawezi akakusaidia ushinde dhambi. Utaishi ukiwa ni mwenye dhambi na uendelee kutarajia kwamba utaokolewa bila kushinda nini? Bila kushinda dhambi. Na hilo shetani amelileta kusudi kwamba uendelee kuishi maisha ya dhambi, uendelee kuanga Yerusalemu, uendelee kuiba zaka na sadaka, uendelee kudanganya, uendelee kusengenya, uendelee kuvunja sabato, uendelee kufanya madhambi za aina yoyote, lakini ukitarajia kuokolewa. Hiyo ni sawasawa na kwamba nafsi itendayo dhambi, hii nafsi ambayo imeendelea kutenda dhambi, ambayo inakiri kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu na ambaye ndiye nani? Ndiye Mwokozi wetu, lakini haina uwezo wa kushinda dhambi. Kwa sababu gani? Haijaweza kuwa na uwezo wa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo uliotolewa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hivyo huyu mtu hawezi akashinda dhambi, ataendelea kuwa katika hali hiyo ya dhambi na hatimaye atapotea. Ndiyo side ama ndiyo tena kwamba inafundisha kwamba hiyo hiyo inatuambia kwamba roho itendayo dhambi, huyu ambaye ni mzee wa kanisa, huyu ambaye ni mchungaji, huyu ambaye ni mshiriki, huyu ambaye ni kiongozi fulani katika kanisa, anaendelea kutenda dhambi kwa sababu hajapata nguvu ile ya kushinda dhambi. Ataishi katika maisha ya dhambi na hatimaye atapotea. Shetani amemdanganya kwamba endelea katika hali hiyo, uendelee kuimba kwa kwaya, uendelee kuzunguka hapa na kule, kufanya hizi kazi zote kwa manguvu yako, lakini hauna nguvu ya Kristo, uzima wake, Roho wake Mtakatifu, bali uko na roho mwingine. Hautambui kafara, huwezi ukashinda dhambi na utapotea. Lakini hiyo ni rahisi kabisa. Ezekieli 18:4, nafsi itendayo dhambi hakika itakufa, mauti ya milele. Maandiko ya awali 2:18, mauti ya milele ni kwa wale ambao ni watenda dhambi. Utaishi maisha ya dhambi, hautajinasua kama haujaweza kutambua na kuidhamini hii zawadi na kafara kubwa ambayo ilitolewa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Shetani ndivyo hivyo ameleta fundisho la nini? Kutokufa kwa nafsi ama kwa roho kanisani. Walipopokea Utatu Mtakatifu ni sawasawa kwamba wanakiri kwamba nafsi ama roho itendayo dhambi haitakufa ama haifi. Haifi kwa namna gani? Utaishi kwa maisha ya dhambi na bado utaokolewa. Ndio maana wanaishia kusema ya kwamba tutaokolewa kwa neema, tutaendelea kufanya nini? Hakuna mwanadamu anayeweza kufikia kushinda dhambi, ni Kristo, ni mwana wa Mungu peke yake alifikia hilo. Lakini kinyume na vile maandiko yanafundisha na roho ya unabii vile inafundishwa. Yaani katika shetani analeta jambo fulani, ukifikiria kwamba umeliepa, kumbe ameliweka kutoka kwa upande mwingine. Umeliepa, ndiyo Wakatoliki wanafundisha kwamba mtu anapokufa hajakufa, bali roho yake inaendelea kufanya nini? Kuishi. Yule mtu bado ako hai. Anatuangalia kutoka mbinguni vile ambavyo mambo yanafanya nini, kwamba bado hajakufa. Lakini Mhubiri 9:5 anasema ya kwamba hakika amekufa. Sasa upande mwingine, Utatu Mtakatifu, uendelee kutenda dhambi, nafsi iendelee kutenda dhambi katika hali hiyo, na hatimaye utaokolewa. Umizimu bado umekonfirmiwa katika hali hiyo. Kutokufa kwa nini? Kwa nafsi. Hiyo ni Pambano Kuu, kurasa wa 588, aya yake ni ya kwanza. Na mjumbe wa Mungu alisema hapo kwamba haya ni makosa makubwa mawili. Sasa wengi wanatarajia waone kanisa lao, kwa mfano kanisa la SDA wanasubiri lianze kufundisha kwamba vile Wakatoliki wanafundisha kwamba mtu katika hii hali ya kawaida kwamba mtu hajakufa, roho yake bado iko hai, inaendelea kuishi katika hali hiyo. Wanatarajia wangoje waanze kufundishwa hivyo ndio wajue kwamba shetani amefanikiwa kuleta uongo kupitia kwa fundisho la kutokufa. Kwa nini? Kwa roho. Ameleta kutokufa kwa roho katika njia ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu uendelee kuishi maisha ya dhambi Na hapo hatimaye unafanya nini? Utakufa. Kama umeelewa hivyo, naomba ulisome hivyo tena, ulitafakari. Ulitafakari sana, ujue ubaya wa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni adui wa uokovu wetu, ni adui wangu, ni adui kwako. Tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Mungu akubariki hadi kipindi kingine. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo izidi kuwa nyingi katika maisha yako. Mungu akubariki unapoendelea kujifunza mambo haya. Hakuna ubishi, bali kila mtu afanye uchaguzi wake. Ujitafutie ukweli, ukafanya maamuzi yako kabla mlango wa rehema haujafungwa. Sidhani kwamba kesho itakuwa kama leo. Sidhani kwamba mwaka kesho itakuwa kama mwaka huu. Haujui ya kesho. Wewe la kwako kafanya maandalizi. Kuendelea kufuatilia matukio kwamba imefanyika hapa na kule na huko haikusaidii. Haikusaidii kabisa. Kinachosaidia ni nini? Nimejiandaaje kwa ajili ya kile ambacho kinakuja kutukia ulimwengu huu? Ndio usalama wetu uko hapo. Basi tumalize kwa njia ya ombi. Baba wetu, tena tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu na mwema kwetu tangu tulipoanza kujifunza sehemu hii ya pili, Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Endelea kuinuliwa na kutukuzwa na kupewa sifa kwa maana unastahili. Samehe dhambi zetu na ututakase hakika na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Tusaidie, endelea kumbariki na mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Uendelee kutulinda na kutulisha neno lako, na hata zaidi usaidie watoto wako tuweze kufikia ukweli huu wote vile ulivyo, tuwe na umoja. Roho wako Mtakatifu atuongoze tuwe na umoja, tuondoe tofauti zetu, lakini sio kama kibinadamu kwamba tuje pamoja, haijalishi tunaamini nini, bali tuunganishwe na Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.